Washukuru sana walimu ndani ya mkoa mzima wa Songwe. Nimeona matokeo ya kidato cha sita yaliyotoka juzi. Matokeo yanaonyesha kuwa mazuri, na ninaamini dosari ndogo ndogo zilizojitokeza mwaka huu, maana tuna zero mbili nafikiri, au sio? Au moja. Moja. Naamini mwakani sasa tutavuka, tutagraduate kutokuwa na zero kabisa. Lakini tuna 1 za kutosha na 2 za kutosha na 3 chache chache. Naamini mwakani mambo yatabadilika, yatakwenda vizuri zaidi. Lakini uwepo wa zile 1 nyingi sana, 2 nyingi sana, inaonyesha kazi nzuri na namna walimu wanavyojituma kwenye kutimiza wajibu wao. Kwa sababu kungekuwa hakuna 1, hamna 2, alafu tuna 3, 4 alafu 0, tungesema hapa kuna watu hawatimizi wajibu wao. Lakini inaonyesha hata hiyo 0 ni ya bahati mbaya, kuna mwanafunzi alikuwa amekaa kaa kienyeji au sikio alikuwa na changamoto ya malaria ikawa inamsumbua kichwani, kwa hiyo hakuwa amejipanga vizuri. Mimi nitoe wito walimu tukazie hapo hapo, na nitafunga safari kupita kuzungumza na walimu kwenye kila wilaya ili tujadili changamoto zao, tuzisikilize na tuzitafutie majawabu ili tuboreshe matokeo zaidi na zaidi. Na hilo nalitegemea mwezi wa 10 kidato cha 4 mambo yawe mazuri zaidi. Tunataka vijana walioandaliwa vizuri huku ili waende wakashindane na dunia ya ushindani huko mbele. Kwa upande wa wanafunzi, someni kwa bidii. Hamna urithi wa maana zaidi ya elimu. Nendeni kaendelee kujituma kwenye masomo yenu. Nimewaona wanafunzi wa Mpemba wakati mnaimba, namna mlivyoandaa wimbo mzuri, mtu yoyote akiwaona anajua hawa ni wanafunzi wanaoandaliwa vizuri pia kwenye mambo mengine. Kwa hiyo nendeni mkajibidiishe kwenye masomo pia. Wekeni nguvu, someni kwa bidii ili tupate viongozi wazuri wa baadaye. Tukiyumba kwenye kuwaandaa wanafunzi na viongozi wazuri sasa, huko mbele tutakuwa na mtihani mkubwa kwa kupata viongozi ambao watatupeleka kule tunakotegemea kama taifa. Najua serikali inaweka nguvu kubwa sana kuboresha sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais amepita juzi, kwa wale mliopata bahati ya kwenda pale kumpokea, tulieleza mambo makubwa ambayo yanafanywa kwenye sekta ya elimu na sekta nyingine ndani ya mkoa wa Songwe. Kazi hii kubwa inafanywa kwa ajili ya kuwasaidia na kuwawezesha wanasongwe kwenda mbele kwenye elimu, kuwawezesha vijana wa Songwe kupata elimu bora. Kazi yetu sisi tuilinde, ni fursa tuliyoipata na tuitumie vema ili ituletee maendeleo ndani ya mkoa wetu. Tukikaa kienyeji, mambo yataenda kienyeji. Tukikaa vizuri, tutajichongelea laini ya kwenda mbele na kufanikiwa zaidi na zaidi.